Swali dogo linakuja, aya inasema rabbi ja'al hadha baladan aminan, jalia mji huu wa Maka uwe wa amani. Alafu mbele inakuja warzuku ahlahu min athamarati, wape riziki watu wake ya matunda na vyakula kwa ujumla, aliyeamini katika wao kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Kwa nini itangulizwe amani alafu icheleweshwe riziki? Maana yake ni kwamba huwezi kupata riziki sehemu ambayo haina amani. Sehemu ambayo haina amani, riziki haiwezi kupatikana kwa wepesi unaotambua wewe. Na aya hii ni kielelezo tosha cha Nabiullah Ibrahim. Tunakumbushwa sisi Waislamu wa zama hizi, ili tuweze kupata riziki, basi sehemu hiyo iwe na amani, ndiyo Mwenyezi Mungu atafungua mambo yake. Fakuddima talabu al-amni ala talabi riziki lianna al-amna daruratun wala yataladhadhu an-nasu birrizqi ma wujudi al-khawfi. Sehemu ambayo kuna hofu, watu wametishwa, watu wamefanywa hivi, mara wameambiwa maji sio yametiwa sumu, mara sio kuna kitu gani kimekuwa hivi, hapawezi kupatikana riziki kiwepesi namna hiyo, kwa sababu hapo mahala amani hamna. Kinyume cha amani, manake tayari kuna kutishana na mambo mengine kwa jumla. Kwa maana hiyo basi, la ghinaa limakhluqin anil amni mahma azza fil ardi au kasaba malan au sharafan au rifaa. Hakuna kujitosheleza kwa namna yoyote. Hakuna mtu akasema mimi sihitaji kiumbe chochote, akiwezi kusema mimi sihitaji amani, vyovyote atakavyokuwa, awe ni mtu mwenye heshima katika ardhi, awe ana mali, ni tajiri mkubwa sana, au ni mtu mwenye utukufu, sharafan, sharifan au rifaa, ana cheo fulani. Allah anasema huwa rafiu, yeye ndiye mwenye kumnyanyua mtu kumweka kwenye daraja zake. Vyovyote itakavyokuwa, hakuna mtu atakayesema yeye mimi sihitaji amani hata siku moja, kwa mujibu wa aya ambayo nimeisoma ya Suratul Baqara aya 126. Ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu, al-amnu minnatun ilahiyya, amani ni tunu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa nafahatu rabbaniya, ambayo ameturuzuku sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imtanna Allahu biha ala ibadihi, Mwenyezi Mungu amewaneemesha hiyo amani waja wake. Fabil amni tajtamiu nufus, amani inapokuwa pamoja nafsi zinaungana, zinakuwa kitu kimoja. Watazdahiru lhayat, maisha yanapanuka na kwenda vizuri. Watakdhiku larzaq, riziki zinamiminika. Wayataarafu nas, watu wanajulikana, wanajuana, huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu katoka sehemu fulani, ni mtani wangu, huyu hivi ni ndugu yangu, huyu ni Mkristo, mimi ni Muislamu, huyu bwana ndugu yangu katika Adamu, huyu ana haki zake katika Uislamu. Namna gani uishi naye kwa mujibu wa Uislamu ulivyoelekeza. Hata Mkristo Uislamu umeelekeza uishi naye kwa wema na wala usimtendee ubaya. Lakini kwa nini? Amani inapokuwepo. Chukulia mfano katika nchi yetu ya Tanzania, makabila yameingiliana, watu wameoana, dini, watu huyu anakaa nyumba moja, anakaa Mkristo, anakaa Muislamu. Leo watu wanakuja kuchafua amani, wanasema kwamba watafanya moja mbili tatu, hata kama wakuruhusiwa. Kinachokuja hapo mbele ni tatizo kubwa ambalo hatopona mwema na wala hatosalimika muovu alifanya jambo hilo. Jaribuni kutembea mjionee baadhi ya nchi ambazo zimepata majanga haya. Chukulieni nchi ya Sudani, ilikuwa na amani, lakini tu alitokea mama mmoja tu akahamasisha kwamba oh, inakuwa hivi, haiwezekani, si nini na nini na nini na nini, watu wakaingia barabarani. Leo hii baba hamjui mtoto yuko wapi, mama hamjui mumewe yuko wapi, wala ndugu na ndugu hawajuani wako wapi. Mmoja yuko Chadi, mwingine yuko Uingereza, na mwingine hajulikani ni mzima, yuko haya, wamekufa. Watukufu Waislamu, tusichezee amani. Na ndugu zangu wa Tanzania wote kwa ujumla wenu, amani hamuielewi maana yake, ni kwa sababu hatujawahi kuishi nchi ambazo zina vita. Sisi ambao tulipata bahati ya kuishi katika nchi za namna hiyo, Tunalo la kuzungumza kwa Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu wajue kwamba amani inapovunjika madhara yake hayatomkuta mwema wala hayatomkuta mbaya, wote tutaangamia kwenye jahazi hilo. Leo nakwenda kwenye nchi kwa sababu ya vita, hata kama mwanamume mmoja angeoa wanawake 200, bado wanawake ni wengi, wanaume wanawatafuta kwa tochi. Vijana wote wamekufa jeshini, wote wamekufa vitani. Mtu anazaliwa mpaka anakuja anakufa, hajakutana na mwanamume hata siku hii, wala kumwambia nimekupenda, hayupo. Haya ni madhara ya vita, tukufu Islamu. Kwa lazima tuwe makini. Anasema mtaalamu mmoja, kullu lhawadithu mabdaha min an-nadhar, matukio yote duniani unayoyaona chanzo chake tu ni kule kutazama tu na kuona mambo wenzako wanafanya na unaingia humo. Wa mudhamu nari min mustasghari sharari, hata ukubwa wa moto ulianza na cheche ndogo. Waswahili wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Haya ni mambo ya kuzingatia na kuwa makini, tusifate mikumbo ya watu ambao hawajui kitu gani kinaendelea. Watu wanapokuwa pamoja, shule watakwenda, watasuhubiana na wanazuoni kupata maarifa, wataunga udugu, watamwamkia mgonjwa ambaye amekata tamaa, watafanya mambo mengi, wala hawatokimbia kwa sababu amani ipo. Na amani ikikosekana, hayo yote huwezi kuyaona. Nchi itakuwa imekuwa ni janga kubwa, na watu watakimbia kwenda sehemu zisizofaa. Familia zitatengana, ahadi na mikataba mbalimbali itavunjika, biashara hazifanyiki, kutafuta riski mambo yatakuwa ni magumu, na tabia za watu zitabadilika. Utasikia wengine wanaandamana, wanataka wapate uhuru na wao wa mambo yao kuyafanya, wana haki zao wanazidai kwenye jamii na wao. Kijana wa kiume unamuona, ukimwangalia mbele humjui ni mwanamme na nyuma humjui ni mwanamme. Kwa nini? Ana haki zake anazitafuta. Yakisharibika hayo, tumekwisha. Na niwaambieni jambo moja, nchi ikiwa haina rasilimali duniani wala haina gogoro na watu ambao wana uchu na mali, lakini mkishakuwa na mali ndani ya ardhi yenu, wana njia wanazopitia. Njia ya kwanza wanayopitia wao ni ya siasa. Wakishafeli kwenye siasa, wanaingia kwenye dini. Wakishafeli kwenye dini, wanaingia kwenye ukabila. Wanahakikisha kwamba amani inavurugika, kisha wanakuja kutunza amani, na wakija kutunza amani wanakwenda kukaa kwenye sehemu za migodi huko mpaka mkitahamaki mmeachiwa mashimo, watu wameondoka na rasilimali zao. Tuchunge ndimi zetu watukufu Waislamu, na wale ambao si Waislamu, ndugu zetu katika adabu, ni ndugu zetu katika adabu, waliangalia hili kwa mapana yake. Hutuba hii haiwahusu Waislamu peke yao. Kila mwenye kusikia jambo hili na yeye ni Mtanzania, basi ana uchungu na nchi yake, anatakiwa kuwa makini kwa kile ambacho kinaendelea. Madhara yake ni makubwa kuliko faida. Watukufu Waislamu, itakaponyofolewa neema ya amani na utulivu, kitakacho replace nafasi yake, utaenea ujinga, dhulma itatapakaa, na watu wataporwa mali zao, majumba yatavamiwa, watu watauawa, mali zitachukuliwa, hakuna kuangalia tena hapo. Kwa hiyo vibaka wataingia huko, watafanya kazi yao, wataua na wala watu angalia. Haya yanaendelea kwa ndugu zetu pale Johannesburg, South Africa, yanaendelea mambo kama haya, na wote tunaangalia kwenye vyombo vya habari, tunaona mtu anafimbwa, anampiga ndugu yake Mwafrika mwenzake ambaye ameingia kihalali, anamiliki duka lake, amelipa kodi, amefanya kila kitu, lakini mazingira hayako salama. Wewe na mimi, ndugu yangu Muislamu, unajiweka wapi kwenye hili? Watukufu Waislamu, lazima tuwe makini na kulinda amani aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha, anatupigia mfano sisi katika Qur'an, katika suratu Nahli aya 112 anasema wadharaba Allahu mathalan qaryatan aminatan, alitupigia mfano Mwenyezi Mungu sisi mji mmoja, watu wake walikuwa wameamini wote. Qaryatan, Allah ametaja kijiji, lakini kinachokusudiwa hapa watu wa fasihi ya Kiarabu katika ilmu albalagha wanasema min itlaqi aljuz'i wa iradati alkulli, imetajwa kijiji lakini kinachokusudiwa ni mji kamili. Watu hawa walikuwa wamesalimika, wako na amani ya kutosha, mutmainnatan, mioyo yao imetulizana. Yaatiha rizquha raghadan min kulli makan, wanajiwa na riziki katika kila pembe za dunia. Wanachokilima eka moja umevuna kikubwa, wanachokifanya kidogo umepata kikubwa, biashara ukizifanya faida ni kubwa. Mungu amewapa neema za kila namna, ameweka baraka zake kwenye hivyo vitu. Fakafarat bianumillah, watu hawa wa mji huu wakakufuru neema za Mwenyezi Mungu, wakazikataa, wakazikanusha, wakaona hazina maana, hawazihitaji neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah aliwafanya kitu gani? Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf bima kanu yasnaun, Allah akawarambisha, akawaonyesha njaa kali. Libasa aljui, ametaja libas, vazi la njaa na hofu kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Sheikh Al-Qurtubi mufassiri wa Qur'ani anasema samma Allahu aljua wal khawfa libasan, aliita Mwenyezi Mungu njaa na hofu kwamba ni vazi, liannahu yadhharu alayhi min alhazali, inaonekana wakati mwingine wamenyongea kama vile ambao watu hawakuvaa kitu chochote, yani wamepigwa na hofu, wamegongwa na njaa vizuri, ikawa kama ukiwaona vile si kama vile hawana hata mavazi waliovaa, au wamevaa nguo ambazo zimekuwa kama zinazosiri mwili wao, wamekuwa dhaifu kupita mchezo. Maana yake ni nini? Lazima tuchukue tahadhari. Hawa ni wenzetu, pigiwa mfano kwenye Qur'ani, na sisi tumesema tunaishi kwa mujibu wa Qur'ani na nini na Sunna. Aya, Qur'ani inatuambia angalieni, kuna mji watu walineemeshwa wakapewa kila kitu, lakini mwisho wa siku wakaingia kwenye mazingira ambayo ni mabaya, wakaanza kujuta kwa kile walichokifanya. Kumbukeni watu wa Sabai nao, Sabai ni sehemu za Yemen kwa kumbukumbu zangu, na wao pia walineemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema ya usalama na amani wakawa nayo, wakawa wanaweza kusafiri usiku bila tatizo lolote, wanarudi zao asubuhi, usiku wanatembea, wanarudi zao. Fi sairihim lailan wa naharan fi kurahum, wanatembea tu, hawana shida yote. Sisi tulipata tatizo hapa katika Oktoba 29 hapa, magari yakasimama yote, hakuna kutembea usiku wala namna gani, barabara zikawa nyeupe, tunakumbuka wote, tukajifungia ndani. Watu wanafika sehemu hata maji ya kunywa mtu anaogopa. Ilikuwa ile ni sehemu ndogo sana katika haya tunazungumza hapa. Haya sasa amechupa mipaka, kila mmoja anakimbia kama ni siku ya Kiyama. Wewe unaokoa nafsi yako na mwanao naye anapotea sehemu nyingine. Ubakaji unakuwa mwingi, uporaji unakuwa mwingi, kuuana kama paka unakuwa tena kuenea. Wewe ndugu yangu Muislamu na unanisikiliza huko nje ya hili, tumejiandaa kwa haya kweli? Tuko tayari? Wenzetu wakipata machafuko wanakuja kwetu Tanzania, sisi tukichafukiwa hapa tunakimbia wapi? Kwa nini tusitumie njia bora za Uislamu zilizotuagiza? Uislamu umetuagiza nini? Kama sultani unamuona anakwenda kinyume cha taratibu, kuna njia ya kumwombea dua abadilike.